Kutoka Kisii, Walter. Chaniongea haraka haraka sababu ya time. Kwanza kabisa mimi nataka niambie lawyers wetu wa Kenya. Ni kitu ya aibu sana nikiona Mheshimiwa Danstan Omari eti uko kotini unatetea wauaji. Mimi nataka niambie Danstan Omari, sisi kama jamii ya Kisii umetuaibisha vibaya sana. Hao kama unakuja kotini unakuja kutetea wauaji. Mtu ameua, hata kama wewe ni lawyer eti unataka pesa. Bwana Danstan Omari, pesa hakuna kitu itakusaidia. Maisha ya binadamu ni kitu muhimu sana. Tangu uanze hizi kesi kukimbizana nayo, pesa haijawahi kukutosha mpaka unakuja kotini, kijana mwingine amenyongwa kutoka Homa Bay mpaka Nairobi, wewe ndio uko mstari wa mbele kumtetea. Mimi nataka nikuambie kama ndugu yako, Mungu anakuona aliye juu, malaika aliye juu anakuona, watoto wa yule jamaa anakuona venye unatetea huyo au wauaji wenye huyo mtu. Shame on you. Hamwezi kuja kutetea wauaji kwa koti hata kama nyinyi ni lawyers. Mimi nashinda na Wakenya wengine. Ati unaenda shule kusoma venye unaenda kutetea criminals. Kazi gani hiyo? Wewe ukikufa nani atakutetea? Siku yako ikikufa nani atakutetea? Bwana Danstan Omari na timu yako mumeaibisha jamii ya Kisii sana. Hatu expect senior lawyers kwa hiyo kesi. Hata watu wangeenda kotini hata bila lawyer ndio washinde wafungwe.
Swali.
Order. Swali moja. Hebu sema hiyo swali yako, kusoma hapa.
The speaker on the floor, this is just my humble request. I want to ask you a question. Ulienda university ukasomea lawyer. Je, kazi yako inakuwa ikuwe nini?
Sasa ndio hawa wamekuja. Sasa mimi nimewaambia ukienda shule jua ile kitu unasomea. Ndio tunajua umeenda umefanya law, lakini sio law ya kuja kutetea wauaji, ya kuangamiza watu. Wewe unajua venye yule jamaa bwana aliuliwa, alafu wewe umekaa kotini na suti kabisa, unauliza ati uko na evidence, eti wewe ni lawyer. Surely mimi nataka niambie our able lawyers, most of the senior most lawyers in this country, it is very shameful mnasimama kotini kutetea wezi. Saa hii tumeona DIG ame step aside. Sasa saa hii tena Danstan Omari atakimbia, amepata customer, eti amepata pesa. Shame on you. Yaani pesa itakusaidia nini bwana Danstan Omari? Na watu wanakufa, Wakenya wanakufa. Hebu jiulize kama huyo ni mtoto wako ameuliwa, halafu unaona mwanaume mwingine anasimama kotini anamtetea. Mimi nimesikia vibaya sana na hao lawyers. Na kama hiyo ndio kazi, afadhali mtoto yangu asomee law, mambo ya kuja kutetea wauaji. Sasa mimi nimekasirika vibaya sana na huyu Mkisii wetu. Mimi namwambia sisi kama Wakisii tumeona vibaya sana. Huwezi enda kotini kutetea wauaji. Ingekuwa ni mtoto wako ameuliwa, wewe ungesikia aje? Shame on you. Si, mimi bwana nimekasirika kama Mkisii. Na kwanza ni Mkisii. Hata sijui alizaliwa wapi huyu. Hatuwezi bwana, hata kama wewe ni lawyer. Hiyo sio kazi ya kutetea wauaji. Wacha muuaji afungwe, aende jela, asikie venye wale watoto wengine wenye wazazi wao wamekufa wasikie. Sio kuja hapa na magoti kubwa kuja kutetea wauaji hapa. Mada ya pili, kuna watu hapa wanajifanya na 10 bila break. Mimi nataka niwaambie,
Walter.
hakuna kitu ya 10 bila break.
Wewe. Kwani umeruka?
Mimi najua Dr. Ruto tulimpea tu contract ya 5 years na tulipiga kura ya 5 years. Sasa wewe kama unasema 10 bila break, hii hakuna hii. Sababu wewe ndio umejichanganya. Unasema 10 bila break na hatujapiga kura mara ya pili. Hii 10 yako unatoa wapi? Na mimi nilisikia rais anasema jana eti hawezi enda hand over kwa kiti na watu hawajajipanga. Wewe huoni Matiang'i anajipanga? Matiang'i is coming for that seat. Upende usipende Rais William Ruto, Matiang'i ako kwa debe. Na ukimshinda sisi tutainia mkono, tuseme umemshinda.
Lakini akikushinda, just hand over peacefully. Mimi sitaki kuona watu hapa wanasema 10 bila break. Wewe kwanza unasema 10 bila break, hujui serikali iliundwa aje? Na wao ndio wa kwanza kupiga mdomo hapa. 10 bila break, hata hawakupigia Ruto kura. Shame on you. Mulikuwa wapi wakati kura Ruto anapigiwa kura ndio mseme 10 bila break? Mnakuja mnapata serikali katikati, mnaingia, mnaanza kusema 10 bila break. Shame on you. Bwana, wacha niwaambie, hata nyinyi unda serikali yenu mwambie 10 bila break. Wacha kudandia vitu za watu hapa, ndio mnakuja kusema 10 bila break. Saa hii tunawateka. Matiang'i atakuja, ataingia kiti. Tena mnakuja kusema sisi serikali ya Matiang'i tutawaruhusu. Hii mchezo mumezoea hapa, hiyo tutamaliza na serikali ya Matiang'i. Nyinyi pia jipiganie mupate serikali yenu. Waje kudandia serikali za watu na mnaanza kusema 10 bila break. Nyinyi ni lini mtaambiwa 10 bila break? Ndugu zangu jameni.
Ati ni 10.
Sasa mimi nawaambia for free.
Agreement ni 10.
Dr. Matiang'i yako.
Kula 10. Mpaka kula 10.
Na Dr. Matiang'i amejipanga. Yeye ndiye atapeleka William Samoei Ruto nyumbani. Halafu tuone 10 yenu bila break itaenda wapi? Thank you very much.